There is one advice I'd like to give you all. Kuna ushauri mmoja tu ambaye inasema usichelewe kufanya kazi ndoto yako, anza leo. Start today. So in the beginning, from the outset, I'd like to congratulate Mr. Rodrick Nabe. Nataka nimpongeze Mr. Rodrick Nabe. Makofi makubwa kwa Mr. Rodrick Nabe. Anazindua kitabu chake leo. I think Mr. Nabe should organize the speakers conference like thrice a year. Kwa sababu kila mara anakizindua kitabu kipya. Kwa hiyo makofi makubwa kwa Mr. Rodrick Nabe. So usichelewe kuanza kufanyia kazi ndoto yako. Anza leo. So kuna mtu mmoja alikuwa profesa anaitwa Elisha Gray. Anaitwa Elisha Gray. Yeye alipata wazo la kusafirisha sauti kwenye waya, teknolojia ya simu. Sawa eh? Lakini alighairisha. Alisema mimi nitasajili kesho, kesho. Alikuwa na hofu kwamba je, hilo wazo kama halitafanikiwa itakuwaje? Kwa hiyo huyu mtu anaitwa nani? Sasa I say, mbona mpo wa kimya sana yani? Anaitwa Elisha Gray. Kila siku alikuwa na wazo kama mimi nitaenda kusajili, nitaenda kusajili, ila hakusajili, alighairisha. Mnamo tarehe 14 Februari 1876, Alexander Graham Bell, tunamfahamu eh? Alexander Graham Bell alienda kwenye hiyo sehemu usajili wazo haki miliki, patent, trademark. Alienda na akasajili wazo hilo la kutengeneza simu. Mimi na tabia hiyo ya kuuliza maswali eh? Okay, so alienda ofisi, alisajili, alifanikiwa, wakampongeza, aliondoka. Kwa sababu kabla hapo alikuwa mtu yoyote hakuenda kusajili hilo wazo la simu. Alienda alisajili, sawa. Siku hiyo hiyo baada ya lisali moja tu, Elisha Gray alienda ofisi ili kusajili. Alienda kwenye ofisi, alisema naomba nisajili hilo wazo. Wakamwambia samahani, kuna mtu ameshasajili. Kwa hiyo Elisha Gray aliwaza akaanza kusema mimi hilo wazo nilikuwa nalo tangu mwaka jana. Wakamjibu samahani, ila changamoto sio kuwa na wazo, ni kuchukua hatua. So you may have an idea. Benjamin Fernandes tunamfahamu eh? Alisema katika uzinduzi wa kitabu changu kwamba ideas are not worth unless they are implemented. Umuhimu si kuwa na wazo, bali ni kuchukua hatua. Sema na mimi, chukua hatua. Anza leo. Kwa hiyo nikikuuliza leo, who is the founder of phones? If I ask you right now, what will you say? Alexander? But who was the first person to have the idea? Nani alikuwa na wazo la kwanza? Elisha Gray. But we recognize the person who took the action, who took the step. Professor Joseph Ferrari wa chuo kikuu cha Chicago nchini Marekani anasema kwamba 20% ya watu ambao hawafanikiwi ni wale ambao ni chronic procrastinators. Yaani ni watu ambao ni waghairishi sugu maishani. Yaani wanaitwa Mr. and Mrs. Tomorrow. Mr. and Mrs. Tomorrow. Sasa hiyo una ndoto utalifanyia kazi lini? Kesho. Sasa kuna mtihani baada ya siku 10, utaanza kusoma lini? Kesho. Babangu una shida, una changamoto ya fedha, utaanza lini kujifunza kuhusu usimamizi wa fedha? Kesho. Sasa hawa watu hawafanikiwi. Steve Jobs, wangapi hapa tunamfahamu Steve Jobs? Wangapi hapa tunatumia simu ya Apple? Mimi bado mtu wa Samsung. Lakini wangapi hapa tunatumia Apple? I will use Mr. Moses Raymond's phrase, nyosha simu bwana. Nyosha simu basi. Mbona mimi sioni Apple bwana? Watu wananichuza bwana. Ila kwa sababu siwezi kuiona, kwa hiyo watu wanasema haya bwana tuendelee tu. Alikuwa na miaka 12 alipata wazo la kutengeneza kifaa kinachoitwa the frequency counter. Nini? Frequency counter. Lakini kulikuwa na kitu moja bado alikuwa hana, alikuwa na kihitaji kile kifaa kabla amalize hiyo frequency counter.
Akachukua simu, alimpigia mtu anaitwa Mr. Bill Hewlett. Tunafahamu HP toner, HP printer. Huyu Mr. Bill Hewlett alikuwa mwanzilishi wa kampuni kinaitwa Hewlett Packard. Sasa Mr. Steve Jobs, sasa alipokuwa miaka 12, niseme Steve Jobs alimpigia simu Hewlett akamwambia, mimi nahitaji hicho kitu, nataka nitengeneze frequency counter. Nini? Frequency counter. Huyu bwana alishangaa, Mr. Bill Hewlett, kijana wa miaka 12 anataka kutengeneza hicho kifaa. Hakuogopa kunipigia mimi simu, alichukua tu simu. Ni kama leo mimi nikwambie piga simu, mpigie simu Mr. Eric Shigongo. Kwanza utatetemeka. Utasema sasa niongee nini na Eric Shigongo? Au mpigie simu Mr. Rodrick Nabe, mpigie simu Mr. Moses Raymond. Kwanza utajiuliza, je, jinsi gani nitavyozungumza na kadhalika. Lakini Steve Jobs alijiamini, alisema mimi nitapiga hiyo simu. Akamwambia njoo, njoo ofisini kwangu. Akamwambia si tu nitakupa hicho kifaa ambacho unakihitaji, wewe sasa utaanza kufanya kazi katika kampuni yangu. Steve Jobs, miaka 12. Kama asingechukua ile simu, kama asingepiga ile simu, je, leo tungekuwa na hiyo iPhone? We would not have had these iPhones. Kwa sababu alichukua hatua, alianza kufanyia kazi ndoto yake. Leo hii we can say that we have iPhones, we have the biggest company in the world, Apple. Kwa hiyo a big round of applause for Mr. Steve Jobs. Tumpigie makofi Steve Jobs. So usiwe na hofu. Katika Kiswahili kuna msemo mmoja, kuna watu sana wanaogopa kwamba mimi nitafeli. Watu wote ambao wamefanikiwa leo wamefeli. Ikiwa Robert Kiyosaki, Jack Ma. Jack Ma, tunamfahamu Jack Ma, eh? Alifeli chuo mara mbili, lakini yeye ni tajiri nambari 1 China. Kiswahili kuna msemo mmoja, uoga wako ndio umaskini wako. Hofu ni adui mkubwa wa maendeleo, tunapaswa kushinda hofu yetu. So win over your fears. I'll end with a short anecdote, with a short story from the life of Les Brown. Tunamfahamu Les Brown, eh? Wangapi hapa wamfahamu Les Brown? Nyosha mkono. Nyosha simu. Aya, sasa mtamfahamu leo. Les Brown ni mhamasishaji mkubwa, ila watu wengi hawajui story yake kiliyompitia. Alikuwa kijana mpole sana, alikuwa ana hofu sana katika shule. So siku moja mwalimu wa darasa alienda, na please understand, walimu ni muhimu sana katika maisha yako. Mentors, mchague mwalimu aliyekuwa sawa kwa ajili yako. So Les Brown alikuwa anakaa, alikuwa kijana bado, alikuwa mtoto. Mwalimu alienda kwake, alimwambia andika kitu ubaoni, write something on the board. Alisema mimi siwezi mwalimu. Akamwambia kwa nini? Les Brown alisema kwa sababu mimi sio mwanafunzi bora. I'm not a good student. Na nikienda kuandika kitu ubaoni, hao wanafunzi wote wataanza kunicheka. Kwa hiyo siwezi. Mwalimu alienda kwa Les Brown, hakusema mbele ya watu, alienda kwa Les Brown akamwambia, Brown, usikubali kuambiwa maneno kutoka watu. Usikubali? Usikubali? Kwani maneno ya kuambiwa sio jinsi mtu alivyo. What people tell you about you is not who you are, right? So Les Brown alienda ubaoni akaandika na kadhalika. The rest we say is history. Na leo hii ukitaka kufanikiwa katika eneo la public speaking, unajua public speaking mpaka leo has not been translated efficiently in Swahili, eh? Mr. Nabe alikuwa na sessions nyingi, vipindi vingi sana katika global. Wanasema there's a lot of interpretations of what the meaning of public speaking is. Kuna wengine wanasema sanaa ya uneni, sanaa ya uzungumzaji na kadhalika, ila bado hatujui the real translation of public speaking in Swahili. Lakini anasema kwamba huwezi kufanikiwa katika eneo la public speaking kama humjui Les Brown. Lakini huyu kijana kwanza alikata tamaa, alifeli, lakini alichukua hatua. Kama siku ile asingeenda kuandika ubaoni, kama angesema hapana mwalimu, siwezi, leo hii tusingekuwa hapa, kwa sababu he is one of the pioneers of public speaking. Speakers Conference, one of the reasons we are here is because of Les Brown. Kwa hiyo tumpigie makofi makubwa Les Brown. Let's give a big round of applause to Les Brown. Sasa nikisema makofi na maana inamaanisha makofi makubwa, big round of applause, come on.
Najua pengine umeme kama haipo inakuwa shida sana, inaleta changamoto, lakini we'll go with the flow as they say in English. Once again, I'd like to congratulate Mr. Rodrick Nabe. A big round of applause for Mr. Nabe. Nitasema kitu kimoja kabla kumaliza, kama mtaniruhusu. Mnaniruhusu? Umechoka? Okay. Kama Les Brown ni pioneer wa public speaking ulimwengu, sawa eh? Mr. Rodrick Nabe ni pioneer wa public speaking Tanzania. Sawa eh? Mimi nilikuwa speaker, mimi nilikuwa mzungumzaji, ila sikujua kwamba kuna public speaking industry Tanzania. Siku ya kwanza nilikutana na Mr. Nabe, na hiyo pia ilikuwa bahati. Unajua Mwenyezi inasema kwamba Mwenyezi Mungu akitaka kuwakutanisha watu wawili anawakutanisha tu. Kwa hiyo I met Mr. Rodrick Nabe and the rest, as we say, is history. Asante sana, thank you very much, and I'll pass on, I wouldn't say the mic because the mic is not working, but I'll pass the floor to Mr.